Yanga tuna timu nne, gharama za kuziweka kambini kwa maana ya kulipia hoteli ni kubwa sana. Hivyo katika kupunguza gharama hizo tumeona ni vyema tukakarabati jengo letu hili lililopo hapa klabuni. Yanga tuna timu nne, gharama za kuziweka kambini kwa maana ya kulipia hoteli ni kubwa sana. Hivyo katika kupunguza gharama hizo tumeona ni vyema tukakarabati jengo letu hili lililopo hapa klabuni. Ni kauli ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na taarifa zilizopo ni kwamba wameletwa wataalamu au wanaleta wataalamu tokea nje ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kukamilisha au kwa ajili ya kuweza kushughulika na swala hilo ambalo liko mbele yao kwa sasa hivi. Na mfano timu ya wakubwa kwa maana ya Yanga wameweka kambi kule Avich Kigamboni kule, ndiko ambako wameweka kambi, wamejichimbia huko. Lakini sasa kuna timu nyingine kama timu ya wanawake kwa maana ya Yanga Princess, lakini kuna timu za vijana. Kwa hiyo kidogo mzigo unaonekana kuweza kuwalemea. Karibu sana popote ambapo unatufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe, ili uwe wa kwanza kuweza kufikiwa nazo, basi jiunge kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo, kila tutakapokuwa tunachapisha taarifa mpya utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata au zitakuwa zikikufikia wewe kwanza kabla ya mtu mwingine yeyote yule. Ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana tukajua kipi ambacho kinaendelea. Juma hili taarifa zilikuwa ni kuhusiana na kile walichokizungumza Yanga pia kuhusiana na kukarabati au kuweza kufanya baadhi ya maboresho, na wakawa wameomba pia wadau mbalimbali kuweza kujitokeza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kufanikisha kuhusiana na swala hilo. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho kinaongelewa hasa hasa kuweza kufanya ujenzi wa baadhi ya vyumba ili kuweza kutumika kutoa msaada au kuweza kuisaidia klabu ambayo imeeleza kwamba imekuwa ikipata changamoto kubwa ya kuweza kuhudumia timu zote ama watu wote ambao wapo. Na taarifa zilizopo ndani ya klabu ya Yanga zinaeleza kwamba kampuni moja kutokea nchini Uturuki hivi karibuni itafika klabuni hapo kwa ajili ya kuweza kufanya vipimo vya uwanja wa Kaunda ili kuweza kufanyia makadirio kabla ya kuweza kuanza kwa ujenzi wa uwanja huo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinafanyiwa maboresho pia ni pamoja na huo uwanja wa Kaunda. Na kwa muda mrefu Yanga imekuwa katika mikakati ya kuweza kukarabati uwanja huo ili uweze kutumika kwa mazoezi ya timu zao za vijana, wanawake, na wakati mwingine pia hata kwenye timu za wakubwa. Wanatamani kuweza kufanya hivyo, wanatamani kuweza kufanikisha kuhusiana na hilo. Na wakizungumzia kuhusiana na swala la uwanja, sijui limefikia wapi sasa hivi, ila mambo yamekaa kimya kule eneo walilopewa. Walieleza Kigamboni kule, walisema kwamba wanafanya mchakato na waliletwa mpaka wataalamu kwa ajili ya kufanya survey, kuweza kuliona eneo husika, halafu baada ya hapo uwanja uanze kujengwa. Sasa mpaka sasa hivi naona ni kimya, lakini inawezekana kimya hicho kina mshindo au kitakuja na mshindo. Amenukuliwa mtoa taarifa na kusema kwamba ni hivi karibuni tu Waturuki walikuja kuangalia namna gani wanaweza kukarabati uwanja wa Kaunda ili uweze kutumika kama zamani. Yanga inataka kukarabati uwanja huu utumike kwa mazoezi ya baadhi ya mechi za vijana na timu yetu ya wanawake Yanga Princess ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania. Na wakati Waturuki hao wakilenga zaidi kwenye uwanja, jumla ya shilingi milioni 180 zimetengwa kwa ajili ya kuweza kukarabati vyumba vya kulala kwenye makao makuu ya klabu hiyo ya Yanga kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho. Nafikiri hii ni taarifa ilitolewa toka juma hili lilivyoanza, ilikuwa ni taarifa ambayo ilizungumziwa zaidi na mwenyekiti mwenyewe Dr. Mshindo Msolla, na akaeleza kwamba idadi ya vyumba viko vyumba 30, Na akatoa kwamba kila chumba kina gharama zake, na gharama yake ilitajwa ni kiasi cha shilingi milioni 6 hivi, kwa mujibu ambavyo yalikuwa mazungumzo yake. Kwa hiyo ikapigwa jumla ya gharama zote ikaja ni kiasi cha milioni 180. Kwa hiyo hizo ni gharama. Na pia kamati ya miundombinu iliyoko chini ya mwenyekiti wake Bahati Maseba ndiyo ambayo inahusika na jukumu hilo la kuweza kukarabati au ukarabati huo ambao unatarajiwa kuweza kufanyika, na hiyo inaweza kuweza kuwasaidia kupunguza baadhi ya gharama. Anasema hivi, Yanga tuna timu 4, gharama za kuziweka kambini kwa maana ya kulipia hoteli ni kubwa sana. Hivyo katika kupunguza gharama hizo tumeona ni vyema tukakarabati jengo letu hili lililopo hapa klabuni. Hadi kufikia muda huu baadhi ya viongozi kama Engineer Hersi Saidi, Lingalangala Tobias Arafati kutoka kamati ya utendaji pia wenyewe kila mmoja amechukua chumba kwa ajili ya kuweza kukarabati, na wapo wengine kama umoja wa makundi ya WhatsApp kitaifa, wenyewe wamechukua vitano, na kamati ya utendaji ya secretariat za timu zimechukua chumba kimoja kila moja. Hivyo tunaomba wanachama na mashabiki kuweza kuunga mkono kuhusiana na hilo. Na anasema kwamba baada ya kukamilisha ukarabati wa Jangwani, haraka project ya Kigamboni sasa itaanza. Aha, sawa, ya ujenzi wa uwanja, hostel, mabwawa ya kuogelea, gym na ofisi. Hivi sasa tupo katika hatua za mwishoni, na hivi karibuni tutatambulisha mkandarasi wa ujenzi huo. Swali nilokuwa najiuliza, kumbe majibu yake yalikuwepo hapa. Kwa hiyo mchakato huu utakapokamilika, watasogea sasa kwenye project kubwa sana ya pale Kigamboni kwa ajili ya kuweza kuanza ujenzi wa uwanja ambao hizi ni stories zimekuwa zikizungumzwa kwa muda mrefu sana kuhusiana na kujenga uwanja na nini, bado tunasubiria. Kwa hiyo taarifa ni hizo ambazo ziko na zimeweza kuweza kuelezwa kutoka katika uongozi wa chama hilo la Jangwani. Big up sana kwa Nasoro Abdallah, lakini pia big up sana kwa Jimmy Crowd kuendelea kuweza kutufuatilia. Anasema kwamba jamani, mitandao yote ukiingia unakutana na utopolo tu. Haya, big up sana kwako, lakini pia big up sana kwa Lucy P kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, bila kumsahau mwanafamilia mwingine Zaruna Mwanajimba. Na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa. Wacha nivute pumzi kidogo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.